Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqil amin. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi fi kulli waqtin wa hin wa alayna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, kuna walioanza leo kufunga Ramadhani, Mungu awatakabalie, na kuna ambao kwamba twasubiri kuangalia mwezi, tumeuona, kesho tutaanza, hatukuona tutaisubiri. Hatuna haraka nayo Ramadhani, tuna hamu nayo lakini hatuna haraka nayo. Kuwa na haraka nayo vipi? Uambiwe tu fulani ametangaza, huyu alouona ntongo, alouona ni ngamia, ni mbuzi, yani kutangaziwe tu, kutangaziwe. Mtume alisema fa in ghumma alaikum, yani mukiwa na wasiwasi khalas fa akmilu liddata. Kwa hiyo waloanza Mungu awabarikie. Sisi ambao bado hatuna haraka nayo, tuna hamu nayo sana Ramadhani, lakini hatuna haraka nayo. Ina maana leo ukiwa haukuonekana tutatimiza kesho 30, waache we tupite hata kwa siku 10. Mwishowe na sisi itafika kwetu, haina budi. Usiwe na haraka nayo, kuwa na hamu nayo, lakini usiwe na haraka nayo. Utakuja fungishwa siku kisha useme alikuwa sijui. Kwa nini usiate shaka kwa yakini? Usiate shaka kwa yakini. Ramadhani twaweza kuipa ikhtisari kwa ibara mbili. Ramadhan nakhtasiruhu fi ibarataini qasirataini. Ramadhani nzima twaweza kuipa ibara, kuifupiliza, tukaielezea katika ibara mbili. Ramadhanun qasirun la yahtamilu at-taqsir. Ramadhan qasir ni fupi, ni ndogo, la yahtamilu at-taqsir, haikubali mambo mafupi mafupi, haikubali mambo madogo madogo, yataka mambo himma alia wa azma qawiya, yataka at-tadhhiya biwaqtik, at-tadhhiya bifaraghik, at-tadhhiya bimalik, at-tadhhiya biquwatak. Ramadhani yataka sacrifice wakati wako, sacrifice kwa ibada, akili yako, mawazo yako, bidii yako, hima yako, kila kitu chako ndani ya Ramadhani yatakiwa ukipatilize kiwe kitakuwa ni manufaa zaidi kuliko ulikuwa ukifanya nje ya Ramadhani. Ibara ya pili yatuambia Ramadhanun qudumuhu uburun la yaqbalu al-futur. Qudumuhu ubur wala yaqbalu al-futur. Ramadhani yapita ile kupita, sasa haikubali kuwa lezi lezi, kusleki sleki. Ni kama wewe pale unapovuka kwenye barabara na kuna gari imeachia uko yaja kweli kweli kweli, utakuwa ukipita barabarani kama kinyonga? Ah? Waiona ngoma imeachia uko 140 yaja na wewe unataka kuvuka dharura. Kweli utakuwa mwenyewe atia na design itakutukua. Ndio Ramadhani. Ukisema ngoja ngoja ngoja, Waswahili kwambia ngoja ngoja yaumiza matumbo. Ramadhani haikubali ngoja ngoja, yataka uwe jaldi jaldi, Wahindi hukwambia jaldi jaldi, yani uwe active. Haikubali mtu lezi lezi, sleki sleki. Goi goi, Waswahili huitwa goi goi. Ramadhan kudumuhu ubur La yakbalu alfutur, haikubali kusleki sleki. Kila ukihisi uvivu, kila ukihisi kwamba kumbuka neno la Mwenyezi Mungu aliposema ayyaman ma'dudat. Kumbuka neno kama hili. Na juzi nilisema Mwenyezi Mungu ametujalia sisi binadamu, unapopenda chochote ukipata maelezo yanayotoka kwa yule mpenzi wako, yale maelezo hayawi mazito. Nikatoa mfano, leo kuna vyama vya kisiasa, wanachama wanaojiambatisha na chama fulani, ingawa ni warongo, kwa sababu kesho utamsikia yule yule ameanza chama kingine, kesho yule yule. Hawana ukweli. Hata atakwambia si wa kweli wale, ni yeye hakuwa mkweli, au yeye hakupata yale maslahi aliyokuwa ayataka pale. Ukimwona mwanachama yoyote amehama kile chama akaenda chama kingine, jua atafuta maslahi yake, hata hakutafutii wewe maslahi yako. Angebaki pale pale akakutafutia maslahi kama kweli, lakini yeye hakupata yale maslahi yake pale ndani, na ndio akahama. Sasa hakwenda kule, atawaita njooni huku bwana, hichi chama hichi kizuri. Njooni huku mimi mpate percentage yangu kwa nyinyi kunifuata mimi. Sasa wale wenye chama utasikia bwana mwana ule mkubwa wa chama akiwaambia jambo hawapati shida. Baba amesema, mama amesema, hata kama lile jambo ni zito, lakini limesemwa na mama, limesemwa na baba. Pengine huo baba si babako kamwe, lakini wapenda tu kujipatika mababa wewe. Kila umuonao ataka umuite baba. Sisi Waswahili ni aibu kumuita mtu baba kama hahusiani na wewe, kama si ami yako, kama utawapa watu mushkili. Babako vipi huyu? Kumbe alimuoa mamako. Oh, sasa kwa nini kumuita baba? Baba mbatatu: alokuzaa, alokusomesha, alokuozesha. Hawa ndio mababa. Asokuwa wewe usimuite baba, usimuite ile ikiwa wewe huna asili asili za Kiuswahili Uswahili, itana muite utakaye hapo. Sasa neno lolote likitoka kwa umpendaye haliwi zito. Akikwambia fanya lolote hakui uzito. Si tutakwenda bwana. Jamani ni jua kali, hakuna na liwe litakavyokuwa. Kesho kuna mvua na inyeshe ya barafu, lakini sisi tutafanya nini? Tutakwenda. Lazima tuoneshe mapenzi yetu. Sasa na wewe usiangalie hili jua lilivyo ukafikiria jua hili na Ramadhani itakuwaje. Angalia alokuwekea hii Ramadhani nani. Tena Mwenyezi Mungu alisema uzuri, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu. Nani alotufaradhia? Allah. Je, Mwenyezi Mungu si mpenzi kwako? Ukielewa hii ni khitabi yatoka kwa nani? Man alladhi faradha alayka as-siyam? Idha fahimta man alladhi khatabak fayatalasha al-at'aba wal-mashaqqa. Ukishakufahamu haya maelezo yatoka kwa nani, zile dhiki shida zote zaondoka. Kwa nini? Kwa ile utamu wa kuamu Mwenyezi Mungu ametaka mimi nifunge Ramadhani. Ya salam. Khalas. Jua lakini na niwe ndani ya moto, hata kwa niko kwenye jua, niwe ndani ya moto mimi nitafunga. Kwa sababu gani? Alionambia ni kipenzi changu naye ni Allah. Kwa hiyo ayyam Ramadhan Mungu ameujalia ni mwezi uko baina ya miezi 11 kama ndugu zake Yusuf. Yusuf alikuwa na ndugu zake 11 akh. Sasa Ramadhani iko baina 11 akh, ashhurin kama ndugu zake Yusuf. Fala taktuluhu, Musije mukaiua hii Ramadhani kama wale ndugu 11 walimuua nani? Yusuf. Musiiue hii Ramadhani. Kuiua Ramadhani ni vipi? Kutoithamini, kutoipa haki yake. Ramadhani haitaki futari nyingi, lakini Ramadhani yataka ibada nyingi. Ramadhani haitaki chakula chingi, Ramadhani yataka sadaka nyingi. Ramadhani haitaki kulala sana, Ramadhani yataka kusoma sana. Wala talquhu fi ghayabatil, wala tulquhu fi ghayabatil jub. Kama wale ndugu za Yusuf walitaka kumuua, waliposhindwa akasema basi tumtumbukize kisimani. Sasa kuna watu hawawezi Ramadhani kuifanya wale hawawezi, watafunga, lakini wataitokomeza kisimani. Wakifunga ataketi chini ya TV masaa 24, uangalia kipindi hichi, angalia kipindi hichi, angalia kipindi hichi. Yaani huku kuitupa Ramadhani, huku kuitokomeza Ramadhani. Ni kama wewe umweka mfanyibiashara akusimamia biashara yako, kila ukija yeye wateja wako dukani yeye, lakini uko kwenye game. Kweli wewe ule mteja, wewe ule mfanyakazi utamwona aifanyia duka lako sawa sawa? Utamfanya nini? Utamfanya nini? Kina Yusufu muko hapa, utamfukuza bila shaka. Badala yeye azungumze na wateja, yeye uko kwenye game tu. Na wewe una haja ya kazi. Sasa wewe Ramadhani umeitewa uifanyie kazi, wewe hauna habari, kulala, ukiinuka TV, ukiinuka simu, ukiinuka WhatsApp. Yeye kweli wewe waifanyia kazi Ramadhani? Sasa atuambia wala tulquhu fi ghayabatil jub, wala tulquhu fi ghayabatil jub. Wale jamaa waliposhindwa kumuua Yusuf walikwenda kumtia kisimani. Kisha wala tabi'uhu bithamanin bakhsin darahima ma'dudat, musiuze Ramadhani kwa thamani ndogo. Ramadhani na thamani kubwa. Wajua kile usokithamini uko tayari kukiuza kwa bei yoyote. Uso kitu hakina thamani kwako wewe, si utakitoa kwa bei yoyote? Lakini kama kina thamani, sitaki. Bwana mimi kama huna pesa wewe nenda zako. Sasa tusiuze bithamanin bakhs, bal akrimu mathwahu, bali twatakiwa kama yule yule alomwambia jamanini, huyu mtukuzeni, ha? Mtukuzeni huyu kijana, pengine asa an yanfa'ana au natakhidhahu, pengine itakuja kutufaa au itatushufaia kesho. Ikiwa fa asa an yanfa'ana, henda tukanufaika, nyoyo zikatahirika, nyoyo zikasikia ladha katika kusoma Qur'ani, nyoyo zikasikia ladha katika kusikiliza darasa, nyoyo zikasikia ladha katika kuswali usiku, nyoyo zikasikia ladha katika kuleta istighfari. Au natakhidhahu shafi'an yawm al-qiyama, au ikatushufaia kesho kiyama. Mungu atujalie mimi na nyinyi ni wenye kupatiliza hii Ramadhani. Narudia tena, waloanza leo Mungu awatakabalie. Waloanza twawaambia shahr mubarak wa qudum Ramadhan mubarak. Na sisi ambao hatujaanza tusiwe na haraka, tuwe na hamu nayo, tusiwe na haraka nayo. Ima itakuja leo, isipokuja leo haina budi, kesho kutwa lazima. Tumeuona mwezi, kesho tutaanza. Hatukuona tunakula kama kawa. Leo mwezi hatutaki masala sijui umeonekana hajulikani alionekana. Tunataka kuingia na Ramadhani kwenye yakini. Kama tukila twala kwa uhakika na tufunge kwa wewe umefunga kwa uhakika. Uhakika mimi sisemi waliofunga leo hawana uhakika, wana uhakika ingawa hamuyui tu halo. Sisi hatufungi mpaka tujue alouona twamjua. Hatuna haraka nayo, tuna hamu nayo. Hatukuona kesho tunapiga mchele kama kawaida. Jumatano tuanza, hatuna haraka nayo. Itakuja tu. Ingekuwa asoanza kesho hakuna tena Ramadhani, wallahi mimi ningeanza pia leo. Lakini usipoanza leo ima kesho. Usipoanza kesho, ndugu zetu Bohora anasema juzu 30, siku 30. Hawataki kuangalia mwezi wao. Juzu 30, siku 30, hakuna mambo ya kupa 29, juzu moja ipeka wakisha. Mwenyezi Mungu atutakabalie sote. Tusigombane. Usimuone mwenzako wewe ukufunga bado hujaonekana kwangu mwezi, wewe umeuona, funga. Na yeye atauona tu, hana budi, atafunga.
Na tukifika siku ya Idi, we umemaliza kula, na sisi tukimaliza tutakuja kushikana mbele, tuheshimiane. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqimis sala.